Diamond Platnumz ameendelea kuwa moja kati ya wasanii bora sana hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania, lakini ameendelea kuwa moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Afrika kwa ujumla kwa namna ambavyo ukubwa wake katika mziki ulivyokuwa. Na ndani ya mwaka huu wa 2024 tumeshuhudia mambo mengi makubwa sana ambayo Diamond ameweza kuyafanya baada tu ya kutoa ngoma ambazo zimehiti kwa kiasi kikubwa. Tumeshuhudia ngoma ya Komasava, ni ngoma ambayo imehit sana, lakini pia imefanya vizuri sana baada tu ya Diamond kufanya remix na wasanii wakubwa na baadaye ngoma hiyo ikaendelea kufanya vizuri na mpaka dakika hii basi ukizungumzia moja kati ya ngoma ambazo zipo hit sana, huwezi kuacha kuitaja ngoma ya Komasava ya msanii Diamond Platnumz. Na hata hivyo Diamond ameendelea kuonekana kimataifa zaidi, na tumeshuhudia siku ya jana alienda kutumbuiza katika tuzo za mashindano ya Kiafrika ya CAF ya shirikisho la mpira la miguu. Diamond alialikwa kutumbuiza katika ile tafrija na alifanya vizuri na kikawaka kweli kweli. Lakini swala kubwa zaidi ni kuhusiana na kolabo kati ya Diamond pamoja na msanii mkubwa huko nchini Marekani Chris Brown. Hiyo ilikuwa ni ndoto kubwa sana ya msanii Diamond Platnumz kufanya kolabo na msanii huyo Chris Brown, kwani ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana huko Marekani, na tumeshuhudia mara kadhaa Chris Brown anapofanya kolabo na msanii wa aina yeyote, basi hiyo kolabo lazima itafika mbali au hiyo ngoma lazima itahiti kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa sana. Sasa ukiangalia kwa karibu Diamond ukubwa wake na ukifananisha na wa Chris Brown, wakiungana kwa pamoja ni nini ambacho kitatokea? Basi itakuwa ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana na itasimamisha mtaa kwa kiasi kikubwa. Diamond ametuma tu kionjo chake kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameivujisha hiyo ngoma, ambayo ngoma hiyo anadai kuwa amemshirikisha Chris Brown, ambapo itatoka tu hivi mwanzoni mwa mwakani 2025. Hivyo basi anahitaji tu watu wafunge mwaka na hii Holiday ambayo ameitoa, ambayo inaendelea tu kufanya vizuri na iko on trending kule kwenye ukurasa wake wa YouTube. Hivyo basi Holiday amedai ndo ngoma yake ya mwisho ya mwaka huu 2024, na tutakapofungua 2025 ataachia hiyo ngoma nzima ambayo amemshirikisha msanii mkubwa kutokea Marekani Chris Brown, ambapo hiyo ngoma anadai itafanya vizuri sana, lakini pia itampa mafanikio makubwa sana, kwani ni moja kati ya kolabo zake kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.